Karibuni kwenye video ya siku ya leo. Siku ya leo tutaangalia mambo makuu matatu ambayo hupaswi kuyafanya kwenye ngozi yako hata iweje. Hili lipo wazi, lakini wengi wetu tukinunua kitu sio rahisi kuangalia hapo hapo tarehe ya kuexpire. Tunakuwa na imani sana na wale watu ambao wanatuuzia hivyo vitu. Nakumbuka mwaka jana nilipitia dukani nikachukua, ilikuwa duka la vipodozi, nikachukua shampoo. Shampoo hii hapa guys. Hii shampoo sikuangalia tarehe ya kuexpire hapo hapo. Wakati nataka kuitumia nikataka kuangalia tarehe. Nilivyoona sehemu ya tarehe guys, hauwezi kuamini nilichokiona. Hapa palipoandikwa tarehe, sidhani kama pataonekana, I don't know. Palitakiwa paonekane. Hapa palipoandikwa tarehe wamebadilisha na kalamu guys, na kalamu. Yaani ilikuwa ni 2022. Wamekabadilisha haka kambili cha mwishoni, kamekaa kamevurugwa, kamewekwa kama tatu. Makusudi. Yaani watu hawajali kabisa kuhusu afya ya mtu. Hawajali kabisa kuhusu ngozi yako. Wanachojali wenyewe ni pesa, wasipate hasara. Just imagine, mtu kabisa akiwa na akili zake timamu anabadilisha tarehe. Angalia tarehe ya kuexpire hapo hapo, kwa sababu ukishatumia hiyo bidhaa inaweza ikaharibu ngozi yako kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu na wengine watashindwa hadi kurecover. Ni muhimu sana kuzingatia tarehe ya kuexpire. Kitu kingine, epuka matumizi ya vipodozi au bidhaa ambazo zimewekewa kemikali ambayo haijapimwa au zile ambazo zimepigwa marufuku. Yes. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivikuta kwenye mafuta yako au kwenye kitu chochote hushauriwi kutumia, huruhusiwi kutumia kwa ajili ya usalama wa ngozi yako. Na baadhi ya hivyo vitu ambavyo nakwambia hapa, ili ukivikuta kwenye bidhaa yoyote. Kwa hiyo kwa maana nyingine nataka nikwambia kwamba ukinunua bidhaa, soma ingredient, soma vitu ambavyo vimetengeneza hiyo bidhaa. Kuna baadhi ya vitu ukiviona vimeandikwa kwenye hiyo bidhaa usinunue, kwa sababu utaharibu ngozi yako forever. Like, don't, usinunue. Hiki ni kitu cha muhimu sana kuzingatia. Hata kama haujui mafuta yanatakiwa tengenezwa na nini, hata kama hujui vitu gani ni vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviona usichukue au usitumie bidhaa. Okay? Kuna siku nilimuona like two, nadhani ni miaka mitatu iliyopita. Nilimuona mdogo wangu uso wake umenawiri, umetakata, ni mweupe, anang'aa, yani yuko very perfect. Nikamuuliza, unatumia mafuta gani? Akanitajia. Alivyonitajia yale mafuta, mimi siyafahamu guys, siyafahamu. Na ikabidi ni siyafahamu yale mafuta, ikabidi niyatafute. Lakini akaniambia mafuta yanauzwa kwa siri sana. Akaniambia mafuta yanauzwa kwa siri sana, huwezi kuyapata kirahisi. Kwa nini yanauzwa kwa siri? Ah, yamekatazwa sijui na nini. Tayari nilishapewa red flag kwenye yale mafuta, but still kwa kuwa nilimepata ushuhuda kwamba mtu anatumia uso wake uko vizuri, ikabidi na mimi nifanye nini? Niyatafute. Nikatafuta, nikaenda kwenye hilo duka ambalo wanauza, nikauliza mafuta fulani, nikawapa na picha. Wakaniambia yapo, subiri ukaletewe. So inamaanisha kuonekana pale dukani. Hayakuwepo dukani. So nikaenda kuletewa, yapo sehemu nyingine. Nilivyopewa yale mafuta, sijasoma hata yaliyomo, nikaanza kutumia. Nikaanza kutumia but within like wiki nikaona uso wangu unabadilika rangi. Sijui naye nakuwa mweupe yani kupitiliza, like mbona mafuta yananifanya nakuwa hivi? Ndio nilikuwa nataka ule mng'ao, lakini mbona inakuwa hivi? Baada ya muda tena nikaanza kuona vichunusi vinatokea tokea. Chunusi tena. Baada ya muda nikaona tena kama vile naunguungua, yani sielewi. Alafu yale mafuta ukipaka hutakiwi kuanza kupita hata juani. Ukipita juani unaona kama vile yani jua linakuchoma direct kabisa. Kumbe yale mafuta bwana yamekatazwa kwa sababu yana kemikali ambazo ni hatari sana kwenye ngozi. Wale mliosoma organic chemistry alafu nalalamika kwamba hivi vitu tunavyosoma havina application. Sikiliza, application yake iko hapa. Ukikuta vitu hivi vimeandikwa kwenye mafuta, nita insert somewhere, lakini ngoja nikusomee.
Ukikuta kuna lead, ukikuta kuna oxybenzone, ukikuta kuna triclosan, ukikuta kuna hydroquinone, ukikuta kuna mercury, kuna toluene, kuna formaldehyde, kuna mengine ni magumu kuyasoma lakini nita insert hapo. Ukikuta kuna sodium lauryl sulfate SLS, ukikuta kuna parabens kwenye mafuta yako au kwenye kipodozi chako au kwenye kitu chochote ambacho unapaka kwenye ngozi yako, kimbia, usitumie. Usitumie hiyo product. Utaharibu ngozi yako na kurecover itachukua muda mrefu sana. Sawa? Hawa wanaotengeneza hizi bidhaa wanajua consumers wanataka result haraka haraka. Kwa hiyo mtu anawekewa kitu ambacho of course kitakupa result haraka haraka, at the same time kwa ngozi sensitive unaharibikiwa moja kwa moja. Right? So iko ni kitu cha pili ambacho unatakiwa uzingatie. Kitu cha tatu, ngozi yako kama unaipenda, kuithamini na kuijali, usiiwekeshe juani. Kama una sababu za msingi, epuka sana mionzi ya jua. Na kama mazingira yako ya kazi au unajikuta tu muda mwingi lazima uwepo juani, basi tumia sunscreen. Na sunscreen guys, hapa ndo kuna changamoto. Tafuta zile ambazo ni original, ambazo huwa ziko very expensive, lakini huwa ni gharama, lakini ndo nzuri. Ya mimi muda mwingi mazingira yangu hamna mtu ambaye hapiti kwenye jua, lakini mimi muda mwingi siko juani. Kwa hiyo hata sunscreen huwa situmii. Natumia mafuta ya shea butter ambayo yako very perfect for me. So yeah guys, hayo ni mambo makuu matatu ambayo unatakiwa uyazingatie. Ina ziada, sio ziada lakini ni ya muhimu. Kunywa maji ya kutosha, epuka uvutaji wa sigara na kadhalika. Okay guys, asanteni kwa kuangalia video ya siku ya leo. Ukiwa na swali uliza swali lako sehemu ya comment and like video hii kama unahitaji zaidi video za aina hii. Okay guys, bye bye. I love you so much.
Haya ni mafuta ya shea butter ambayo mimi huwa nayatumia guys. Haya mafuta ni mazuri sana. Ni mafuta natural, hayana kemikali yoyote, lakini yana virutubisho au antioxidant muhimu kwa ajili ya utunzaji wa ngozi. Inasaidia kuzuia chunusi au kama kuna chunusi pia yanasaidia kuondoa. Yeah.
I like to be educated, but I'm so frustrated.